Na mtazamaji wa TBC, karibu katika matangazo ya moja kwa moja yanayokujia kutoka katika uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya, ikiwa leo ni kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, lakini kumbukizi la miaka 26 bila baba wa taifa. Mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango tayari ameshafika hapa na amepokelewa hapo na maskauti, viongozi hao wa skauti wakimvisha scarf tayari kwa kuanza shughuli ambayo imemleta hapa uwanjani. Mgeni rasmi sasa anaelekea jukwaani kwa ajili ya kuendelea na ratiba ambayo iko hapa katika uwanja huu wa Sokoine hapa mkoani Mbeya.
Salamu ya heshima. Heshima tu.
Makofi mengi sana tafadhali, baada ya kumalizika kwa ratiba hiyo. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakuomba uelekee jukwaa kuu pamoja na viongozi ulioambatana nao wakuongoze.
Kwenda.
Mheshimiwa mgeni rasmi hoye! Mheshimiwa Philip Isdor Mpango hoye!
Stop. Begana. Wake up. Gwaride itatoka uwanjani kwa mwendo wa bendi ikiongoza kwa ujumla, kulia na kushoto, geuka.
Asante sana, tuwapigie makofi mengi sana gwaride wakati linatoka uwanjani, na Mheshimiwa mgeni rasmi naona panda jukwaa kuu sasa kwa amekaribia kabisa.
Mwendo wa usawa kushoto, mbele tembea.
Na mtazamaji wa TBC, mgeni rasmi ameshafika jukwaa kuu pale akisalimiana na viongozi mbalimbali walioko pale akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Spika wa Bunge, ikiwa ni kuhitimisha kilele cha mbio za Mwenge, lakini vile vile kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa na kuhitimisha kilele cha wiki ya vijana kitaifa ambayo ilizinduliwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa tarehe 10 mwezi huu.
Wakati gwaride linamalizikia, tunajiandaa sasa kwa ratiba
Kumbukizi ya kifo cha baba taifa inatimia miaka 26 sasa, taifa bila ya baba wa taifa.
inayofuata ambayo itakuwa ni dua maalum ya kumwombea hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Lakini kuhitimishwa kwa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru
Itaongozwa na viongozi wa dini wafuatao: